Oya, mambo vipi mkuu?
Safi, mambo yanaendaje bwana?
Safi kabisa. Hebu niambie mwanangu.
Safi, vipi bwana?
Hebu nitambulishe kwanza kwa majina, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Kijazi Official au unaweza kaniita Amri, mshabiki wa Simba Sports Club.
Ndio.
Ndio.
Hebu niambie leo kuna game nyingi nyingi leo, kuna Yanga ligi kuu inaendelea bado, naona kama inasuasua hivi, inapata goli moja moja wakati tulikuwa tumezoea magoli matano matano. Hebu niambie Yanga nini kwa sasa hivi?
Ukweli mimi mshabiki wa Simba, mimi ni mshabiki wa Simba, lakini ukiangalia the way Yanga wanavyocheza, Yanga ni timu nzuri sana, sawa. Kwa ukiangalia Yanga, ukiangalia na zingine, yani ni timu nzuri, ila kwa Yanga kama Yanga ni timu bora sana, na uhakika kwamba leo Yanga inaweza ikaenda kushinda, kwa sababu ukiangalia mpira, ukiacha na ushabiki, kweli mimi ni mshabiki wa Simba, lakini kiukweli the way Yanga wanavyocheza unasema kweli ni timu bora. Labda mengine yatokee ni maswala tu ya kimpira, ila Yanga anashinda.
Hebu tuambie sasa, kwa sababu ligi ya msimu huu tumeona kama ni ngumu sana, kila timu imejipanga.
Ndio.
Kwa upande wa Yanga leo tunaongelea, tunazungumza kwa kuhusiana na Yanga.
Ndio.
Yanga leo ndo wanacheza saa 12:30 na Pamba Jiji.
Ndio.
Hii game unaona Yanga watakapata magoli mangapi?
Ukweli Yanga ukianza kupiga mahesabu kwenye magoli, Yanga ni timu nzuri sana. Na kwenye magoli unaweza kuanzia goli tatu inaweza zikapatikana, kwa sababu Pamba nao japokuwa nao hali yao sio nzuri, lakini Pamba wako vizuri. Yaani hata kama wako ndo hivyo hoe hai, ukiangalia wapo chini kabisa, lakini wako vizuri kiukweli. Ukweli pale mbele kuna ushindani mwingi sana. Ukimwangalia kuna Mzize kule, kuna Dube, unaona kuna huyo naye Baleke, lakini Baleke kwa sababu ukiangalia mastreka wote watatu, wote wawili wako vizuri.
Pacome pale.
Kwa hiyo unakuta hata mwalimu labda anakuwa anampenda Clement Mzize kwamba Baleke bwana we subiri, au Dube, unaona. Kwa hiyo kwa sababu hata ukilinganisha Baleke pamoja na Dube, Dube yuko vizuri ukiangalia. Ni sema tu ni ile tu anakosa kosa bahati za kufunga magoli, game mbili tatu umeziona hapa nyuma hapa hakuwa vizuri. Lakini ukweli ni kwamba uko vizuri na naamini hata akipata nafasi mwalimu akimpa ataonesha uwezo wake. Ni mchezaji mzuri Baleke, ila sema tu naona mwalimu hajamuona vizuri.
Basi habari ya saizi bana.
Salama bwana.
Leo kuna mechi ya Young Africans pamoja na Pamba Jiji. Wewe kwanza ningependa nifahamu majina yako ni nani na nani?
Jina langu kwa maarufu sana, jina langu mtaani wananiita Bonge. Ila jina langu kabisa wazazi Steve.
Okay, safi sana. Sasa leo kuna mechi ya Young Africans pamoja na Pamba Jiji. Kwanza tuanze kuzungumzia kwanza klabu ya Yanga, mafanikio ya Yanga tangu ligi imeanza mpaka sasa hivi wewe unayaonaje?
Mafanikio ya Yanga yanaendelea vizuri kwa sababu kumbuke mwaka jana, mwaka juzi aliingia kwenye kombe la shirikisho, si ndio? Lakini bahati mbaya hakuchukua kombe. Ushanielewa? Kwa hiyo sasa kinachokuja cha msingi mwaka huu wakawa wameongeza kikosi, unajua hawajabomoa kuliko majirani. Majirani wamebomoa sana kikosi, lakini Yanga bado iko vizuri sana.
Okay, sawa. Tunaangalia kocha alizidi kuongeza wachezaji kwenye safu ya ushambuliaji na tumemwona Baleke pia akajiunga na kikosi cha Young Africans. Ningependa nifahamu wewe unaonaje pale safu ya Young Africans kwa upande wa ushambuliaji?
Upande wa washambuliaji, kusema kweli kwangu mimi isingekuwa haja asasa masteka kwanza, kwangu mimi ingekuwa sina haja isingemchukua Chama wala isingemchukua nani huyu aliyetoka Azamu, nani aliyetoka Azamu huyu Dube, Prince Dube, si ndio?
Prince Dube. Ndio.
Kwangu mimi isingechukua haja kwa sababu Prince Dube anaweza akapata nafasi zaidi ya 10 akatumia moja tu. Kwa hiyo kwangu mimi steka sio mzuri sana wa kumtumia. Ili ukimchukua Clement Mzize abonge la steka.
Okay, asante sana. Kwa hiyo wewe ungependekeza kocha angeanza na mfumo upi kwa siku ya leo?
Kwangu mimi kocha angeanza Chama angebaki, Chama ni mzuri sana kutokea nje kuliko angeanza kipindi cha kwanza. Kwa sababu Chama au cha msingi cha kufanya kocha angemchukua, angeanza Funguo.
Okay, sawa. Pamba Jiji imepanda ligi, lakini leo hii wanakutana kwa mara ya kwanza na Young Africans. Unawazungumziaje Pamba Jiji katika kukutana na mechi hii ya leo?
Pamba Jiji ni kweli kwa sababu nishaifuatilia kidogo, sio sana. Ila Pamba Jiji wanatakiwa waheshimu Yanga, ila wakifunguka basi wataogelea magoli.
Wao wanasema mbele mbele yao na wamewaahidi watu wa kanda ya Ziwa kwamba leo wataibuka na ushindi. Sasa unaionaje ugumu wa mechi ya leo na nani ambaye unampa asilimia kubwa katika ushindi?
Kwa Pamba kusema kweli nimeifuatilia juzi, wameahidiwa kila goli moja wapewa milioni 5 na nilivyosikia hivyo. Lakini wakiwaza hizo pesa wakawa wanafunguka, wakisipomheshimu Yanga wasa watakula nyingi, hata hizo milioni 5 wenyewe hawatochukua. Lakini wakimheshimu Yanga wakocheza mpira basi wanaweza wakaishinda, kwa sababu wote wachezaji ndani wako 12, jumla 20 ngapi? 24.
Okay, asante sana. Mechi ni saa 12:30 na niko hapa na mwana Young Africans. Yeye anatuambia kwamba ushindi leo Yanga ni asilimia nyingi kwa sababu wamejipanga vizuri na anaiamini safu ya mbele ya Young Africans. Bana, mimi naitwa Ladislaus Maganga, ni mtangazaji na nashukuru sana. Naam, ni dakika 90 zimemalizika katika mchezo mzuri sana, mchezo wa Yanga Africa pamoja na Pamba Jiji. Ni mchezo wa Yanga kuwa na ushindi mzuri wa goli 4. Na ndio ushindi ambao Yanga umepata kwa asilimia kubwa tangu ligi imeanza. Pamba Jiji wametoka long way kutoka Mwanza, lakini wamekuja kupoteza mchezo huu. Na hapa nilikuwa katika KibandaUmiza na nimekutana na mashabiki mbalimbali, wengi walikuwa na support Pamba Jiji, vile vile wengine walikuwa wana support Young Africans. Na hapa miongoni mwao nimekutana na shabiki kindakindaki wa Da Young Africans. Bwana unaitwa nani?
Naitwa Felchesmi Godfrey.
Okay, safi sana. Sasa leo tumeshuhudia timu yenu Young Africans imeperform vizuri. Kama tulivyosema awali, goli 4 ni goli ambazo nyinyi kwa uhakika ni mara ya kwanza mmezipata na ndio zinawapa ile hamu ya kuiona kwamba Young Africans sasa safu ya ulinzi katikati pale pamoja na mbele, mnaanza kupata ile hamu sasa ya kusema ligi tutaibeba tena. Vipi, unauzungumziaje mchezo wa leo?
Mchezo ulikuwa ni mzuri sana. Ukiangalia toka msimu umeanza, Yanga wana struggle sana kupata matokeo. Leo tumeweza kufunga goli 4. Mchezo ulikuwa ni mgumu sana. Ukiangalia Pamba nao sio wachovu, wako vizuri. Yanga wame struggle sana kupata matokeo na wamejitahidi kwa sababu walichokosea Pamba Jiji walikuwa wanafunguka, afu Yanga akawa anapresia mbele, kitu ambacho kilikuwa ni kigumu sana kwa Pamba Jiji kuweza kumudu dakika zote 90 bila kuruhusu goli.
Naam, tumeona mpira ulianza vizuri na ulikuwa kuna kuvamiana katika ushambulizi kwa sababu Pamba Jiji nao walishambulia, nyinyi pia mlishambulia. Lakini pia tumeona dakika za mwanzo kabisa mkapata goli la kwanza la kutangulia la Ibrahim Bacca. Unamzungumziaje Ibrahim Bacca na safu yake yote ya ulinzi pale nyuma?
Ibrahim Bacca ni mchezaji mzuri obviously. Ukiangalia sasa hivi ana goli la pili sasa hivi msimu huu. Wanachokifanya Yanga sasa hivi, kwanza rotation ya kikosi kinawasaidia sana, afu ukiangalia wanapanda sana katika ile high pressing wanaoifanya inakuwa ni rahisi wao hadi mabeki kupanda kuja. Ukiangalia kama kuna goli Yanga alikosa hapo, ilipigwa faulu, akawa ameenda kuwania mpira beki wa pembeni ambao alikuwa ni Jobu. Jobu akawa na Mwamnyeto na akakosa touch ambayo ilikuwa ni Bacca. Ukiangalia wote walikuwa ni high pressing ndio iliyosababisha yote hayo, kiasi ya kwamba lazima na atafanya vizuri sana.
Naam, leo kikosi chenu cha Yanga mmemkosa mchezaji ambaye mnampenda sana Dr. Khalid Aucho, lakini nafasi yake leo imechukuliwa na kiungo mwingine Sure Boy ambaye hajahudhuria sana mara nyingi kwenye kikosi cha mwanzo, lakini leo ameanza na ameonyesha kiwango kizuri pamoja na Jean Baleke. Unawazungumziaje hawa wachezaji?
Ukiangalia kocha Nabi alichofanya hapa ni rotation ya kikosi. Kwa hiyo unategemea kulingana na kikosi kipana ambacho alichonacho, Ni rahisi sana yeye kuchagua nani aanze bila kuangalia nani anaweza akaanza. Umeona Aucho amekaa benchi leo, amecheza Shwaboy. Amecheza kiwango kizuri sana hapo katikati. Baleke ni ana struggle sana kufunga, lakini natarajia mambo yatakuwa mazuri.
Okay, naam, Pamba Jiji wamepata kadi nyekundu dakika zile za mwisho kuelekea mapumziko, na wengine katika tafsiri za kawaida wanaweza wakasema kwamba ile kadi ndo imewafanya nyinyi mpate goli zingine nyingi. Wewe unaisemaje hii kama shabiki wa Yanga?
Siwezi kusema moja kwa moja kwamba kadi ndio imefanya tupate matokeo, kwa sababu kabla ya kadi pia tulikuwa tunashafunga goli moja. Japo ile kadi kulingana nao pia walikuwa wanacheza rafu sana, ilikuwa ni rahisi wao kuadhibiwa na matokeo ambayo alikuwa kwa jinsi walivyokuwa na kamia, ilikuwa ni rahisi sana wao kupigwa kadi nyekundu au kupigwa kadi za njano nyingi, ambao ndo nahisi imewakosti kulingana pia na upana wa kikosi chao. Ndio litashwe.
Kwa tafsiri nyingine sasa mnatuma salamu tarehe 19 kwa watani Simba Sports Club ya pale pale watani wenu ambao mko nao majirani sana pale. Unawapa taarifa gani wana Simba?
Mimi nawapa salamu kwamba ubaya ubwela tutakachokuja kuwaletea wenyewe.
Ubaya ubwege, ubaya ubwege ni humu tu, humu tu.
Ndio.
Ni mwendelezo pia, tunakutana na mashabiki mbalimbali katika vibanda umiza. Nimetoka kuzungumza na wachezaji na washabiki wa Yanga, Young Africans, ambao wenyewe wameelezea jinsi kikosi chao kwa sasa kiko vipi na wamefurahishwa na matokeo yao ya leo ya goli 4 dhidi ya Pamba Jiji. Lakini vile vile tumekutana na mashabiki wa Simba. Niko na kijana mdogo sana, kijana ambaye anaipenda Simba, Simba ndaki ndaki, umwambii kitu bila Simba. Bwana unaitwa nani?
Kwa hiyo naitwa Kelvin Innocent Swai.
Naam, wewe ni mshabiki wa Simba na unaipenda Simba. Ulikuwa unaangalia mechi ya Yanga. Je, unaiangalia kwa kusapoti au unaangalia kwa kuchora?
Hamna kitu pale. Mimi kwa mimi kama nimeona kwanza kuna kadi nyekundu pale ambayo imetolewa, ambayo ilikuwa sio kadi nyekundu. Umeelewa? Umeona mchezo ulivyokuwa? Pale kuna kadi ambayo kuna kadi za njano ambazo zimetolewa nyingi sana, ambazo zilikuwa kuna offside, umeelewa? Kuna penalty ambayo imetolewa pale ambayo ilikuwa sio penalty. Sio, umeelewa? Kwa mimi naambia wapinzani wangu ubaya ubwela.
Okay, asante sana. Ubaya Ubwela ni mmoja kati ya mashabiki kindakindaki wa Simba. Yeye anasema kadi imetolewa lakini si kadi sahihi wala si halali, na amesema anawasubiri tarehe 19 katika ushindani wa Kariakoo Derby ambao utafanyika Simba akiwa yeye mwenyeji pale KMC. Sasa tunaenda kutazama mchezo mwingine, mchezo wa Azam na Namungo, na pia tunataka tufahamu Azam ana mwendelezo gani katika ligi hii, kwa sababu ameanza vibaya, ametoa sare nyingi, amepoteza na Simba, lakini leo hii ataingia dimbani na Namungo. Kwa hiyo tunategemea tuone mchezo mzuri, lakini pia tutaonana na mashabiki wa Azam pamoja na Namungo kwa ajili ya kuweza kupata ufafanuzi na wao wanasemaje kutokana na hizi timu zao. Mimi ni Ladislaus, ni mtangazaji na tuko pamoja mpaka mwisho hapa Kibanda Umiza. Asante sana.